Kwa sababu ya kutokuwa labda na uchungu wote, kwa sababu wanaona hili ni shamba la bibi ambalo kila mtu anaweza kujifanyia anavyotaka. Kwa hiyo na kwa sababu samaki hao wao wakiisha kwenye bahari hii, wao hawana madhara yoyote. Mwisho wa siku hawatakuja kuvua tu hapa samaki, wataenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ni uharibifu wa hali ya juu ambao hauwezi kuvumilika kwa namna yoyote ile. Na kama serikali lazima tuchukue hatua kali. Na nataka niseme ya kwamba ni lazima wenzetu hawa wahakikishe kwamba wanazingatia sheria zilizowekwa, sheria zinazowaongoza. Sasa hawa wenzetu wamefanya hivi na imetangazwa faini hapa, na mimi kama waziri nailizia kabisa hiyo faini, wanatakiwa wailipe mapema sana iwezekanavyo, na tumezingatia kwamba kwa sababu mmiliki wao hayupo, tungeweza kuwapa masaa 24 tu ya kutafuta na kuzilipa fedha hizo, lakini kwa sababu yawezekana management yao haipo, kwa hiyo hizo dola 350,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 770 zinatakiwa zilipwe ndani ya muda uliotajwa, siku 7 hizo fedha ziwe zimelipwa.
Makosa makuu zaidi ni mawili. Moja ni kukutwa na mapezi ya papa bila kuwa na miili ile, yani kuwa na fins without carcass. Alafu kosa la pili ni kukutwa na silaha aina ya bastola aina ya Beretta ikiwa na risasi 10 bila kuwa na karatasi au kibali kinachomruhusu muhusika kumiliki silaha hiyo na kutembea nayo katika nchi mbalimbali ikiwemo na hapa Tanzania.
Tumesikitishwa sana na tabia inayofanywa na watu wa aina hii kwenye eneo letu la bahari, na tunaomba wananchi wote wa maeneo haya pale wanapoona dalili za watu wa aina hii waweze kushirikiana na serikali kutoa taarifa ili vyombo vya dola viendelee kufanya kazi yake kama tulivyoanza.